Jamani, sote tunaafikiana kwamba madrasa na shule ni sehemu ambayo inachukua nafasi kubwa sana ya kukaa na watoto wetu. Wanashinda huko muda mrefu kuliko muda ambao tunashinda nao katika majumba yetu. Hivi hatuoni kwamba kuna umuhimu sasa unapomtafutia mwanao shule, umtafutie shule sahihi ambayo itamsaidia kimalezi? Unapomtafutia mwanao madrasa, umtafutie madrasa sahihi ambayo itamsaidia kimalezi. Wengi katika walezi maal asafi shadid, wanapochagua shule wanaangalia kwenye ubora wa shule kitaaluma, jambo zuri, lakini mimi nahisi taaluma ina mwisho, tabia njema na maadili hazina mwisho. Mtoto atasoma mpaka atamaliza, afike sehemu no school ahead, no class ahead or whatever, lakini haya maadili anaendelea kuishi nayo katika maisha yake ya ndoa, anaendelea kuishi nayo katika maisha yake ya kazi, anaendelea kuishi nayo katika maisha yake ya kijamii. Ni wangapi walikuwa wazuri sana kitaaluma, lakini kwa tabia mbaya walizokuwa nazo wamepoteza ajira zao, wamepoteza kazi zao. Kwa nini? Kwa sababu mzazi uliwekeza kwenye shule ambayo ina viwango kitaaluma, lakini ni sifuri kimalezi. Hii ni hasara ya kwanza.